Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen tokea siku ya jana. Ni kwamba kupitia Insta story ya mtu mzima Harmonize Konde Boy alionotify wa Tanzania kuhusiana na ujio wa kazi tatu. Huyu ni Harmonize bwana, aliahidi kwamba anakuja na ngoma tatu ambazo anazitoa siku hii ya leo, na of course hii issue tutaka tuzungumzie tokea jana, lakini tukasubiri tuone kwamba kweli hilo jambo linafanyika au la, kwa sababu huyu jamaa ameshakuaga, alishawahi kuahidi kama hivi atafanya double release, lakini huaga afanya, amesha kufanya hivyo kama mara mbili, lakini this time around mambo yamekuwa tofauti kabisa na ameamua afanye kile ambacho alichokiahidi kwa mashabiki zake. So Harmonize bwana ame come through kuhusiana na issue ya kuachia ngoma tatu. So tokea jana akawa ameahidi kwamba anatoa ngoma tatu, aliweka katika Insta story yake akasema kwamba ngoma tatu kesho, akasema kwamba asubuhi saa 1 ataachia ngoma, and then saa 7:30 mchana ataachia ngoma, na pia vile vile saa 1 kamili usiku ataachia ngoma. So tukawa tuna observe tokea asubuhi, mchana na jioni, kweli kabisa Harmonize alifanya hivyo, ameachia ngoma tatu mpaka sasa hivi, na ngoma hizo bwana zimepokelewa vizuri sana, kwa sababu tokea jana alivyo announce kwamba anataka kutoa hizo ngoma, tayari watu wakawa wanasema kwamba bwana kesho kutakuwa na fujo kweli kweli mitaani, kwa sababu bwana Team Konde Gang tujuane. Hiyo pia ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa sababu bwana toa hata 10, wewe ndo msanii ambaye tunakusikiliza kwa sasa hivi. Kwa sababu bwana asante sana, maana tumepigiwa sana kelele. Kwa sababu bwana yani siku hizi wakina Diamond wanapata tabu sana, kijana umerudi, tukaona uko kimya, tukadhania kwamba hakuna jipya ambao unataka kufanya, at least uachie ngoma. Kwa sababu bwana siku hii yani amesema kwamba yani kuna baadhi ya media zinateseka kweli kweli. Okay, haya, kwa mtu mwingine anasema bwana kuishi bongo kazi kweli kweli, ngoma tatu zinaachiwa kwa siku moja, hiki kitu hakijawahi kutokea kwa wasanii wengine huko nje. Umeona bwana, so hivyo ndivyo watu wamekuwa na mixed feelings kuhusiana na upokeaji wa hizi ngoma. Na Harmonize wakati ana announce kwamba anataka kutoa hizi ngoma, hata kupitia ukurasa wake, kupitia ukurasa wa Konde, sorry, kupitia ukurasa wa Konde Gang bwana, waliposti kuhusiana na ujio wa ngoma hiyo, na wakawa wametangaza siku hii ya leo kama siku ya Bongo Flava, yani Happy Bongo Flava Day, yani hii siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 wenyewe wamechukulia kama siku ya Bongo Flava, yani Happy Bongo Flava Day. Wameposti hivyo kupitia ukurasa wao wa Instagram, ambao wakawa wamemaanisha kwamba bwana Happy Bongo Flava Day, breakfast, lunch and dinner with the number one Harmonize TZ, wakiwa wanamaanisha kwamba siku ya leo Harmonize aliahidi kwamba atatoa ngoma kulingana na milo kama dozi, yani mara tatu au milo, kwa sababu kuna breakfast yani asubuhi, of course ali announce kwamba saa 1 ataachia ngoma, and then saa 7 ambao ni muda wa lunch ataachia ngoma tena, na muda wa dinner saa 1 pia usiku ataachia ngoma. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So of course Harmonize bwana ameachia kweli hizo ngoma kama alivyokuwa amesema, na ngoma ambayo sasa hivi tunataka tuizungumzie zaidi ni ngoma inaitwa Hawaniwezi. Katika hizi ngoma tatu tutazungumzia ngoma mbili. Hawaniwezi tutazungumza katika video hii, and then katika video inayofuata tutazungumzia ngoma nyingine ambayo inafahamika kwa jina la DX. Hizo ndio ngoma ambazo zime make headline zaidi, so hizo ndio ngoma ambazo tutakazozizungumzia kwa siku hii ya leo. So tukianza na ngoma ya Hawaniwezi, humu ndani bwana, watu wengi sana wamenoti kama vile kuna vijembe ambavyo vinahusiana na wasanii pinzani kama vile Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Tunafahamu kwamba Diamond na Alikiba wamekuwa na mizozo, wamekuwa na vuta ni kuvuta, wamekuwa wakitupiana maneno sana huko mitandaoni, na watu wakawa wameisha jua kwamba Diamond amefanya hivi makusudi ili mradi tu kuepuka lile sebene la Konde Boy. Yani Diamond hataki kushindanishwa na Harmonize, na ndio maana akaamua aanze kuleta ushindani tena au kumchokoza Alikiba ili yeye na Kiba ndio watu ambao wao wanazungumziwa na sio Harmonize. So Harmonize ameachia hii ngoma Hawaniwezi ambayo inaonekana kabisa kwamba specifically imewalenga wasanii hao wawili Diamond na Alikiba kwamba hawamuwezi. So ngoma imetoka saa 1 jioni mida hii hapa ya usiku, na ngoma hiyo kiukweli imepokelewa vizuri, lakini kuna baadhi ya mashairi ambayo amepewa highlight zaidi kama vile sasa ndio madongo yenyewe kwenda kwa wasanii hao husika. Lakini kabla ya katika maandalizi kuja ya ujio wa ngoma hii, Harmonize aliweka ujumbe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo alisema kwamba majibu ya maswali yenu yote mtayapata kesho. Hii ni jana. Mtayapata kesho inshallah. Kama huna bando songesha. Onyo, hizi ngoma hazihusiani na yoyote asiyenijua. Kesho ni siku ya ukweli na uwazi. If you don't speak Swahili tomorrow not Tomorrow is not your day, breakfast, lunch and dinner. So hicho ndio kitu ambacho aliandika Harmonize kwamba hizi ngoma hazihusiani na mtu yeyote yule asiyemjua au asiyemfahamu yeye, na amesema kwamba hizi ngoma bwana, siku hii ya leo ni ngoma ambazo zitatoa majibu ya maswali yote. Naona bwana. So kuhusiana na nadhani hapa alikuwa anazungumzia hizi ngoma mbili, yani Hawaniwezi na DX, ambayo DX imeonekana kama vile imemlenga zaidi Kajala na hii Hawaniwezi imemlenga Diamond pamoja na Alikiba, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana walikuwa na mvutano sana. Hata watu kipindi kile ambapo Harmonize na Harmonize, kipindi Alikiba na Diamond wanashindana kwa kasi, watu walikuwa wanamsumbua sana Harmonize na yeye pia atoe ngoma, lakini akawa amenyamaza kimya. Sasa ameamua aje kutoa kwa wakati huu hapa, na amefanya release ya track tatu. Hizi track pia tumezifuatilia kupitia YouTube. Of course, ngoma ya kwanza kabisa na kutoka ambayo ni Hawaniwezi yenyewe bwana imetoka ikiwa na mpaka sasa hivi hapa ina masaa 6 ikiwa na views 137,000. Then ngoma ya DX bwana imetoka mnamo masaa 4 yaliyopita, sasa hivi ina jumla ya views 91,000. Na ngoma ya Tena ambayo imetoka masaa 9 leo, dakika 9 tu zilizopita hapa, na sasa hivi ina views 11,000. So ngoma zote hizi zinafanya vizuri tu kwa sasa hivi kwa sababu ni audio vision, basi hivyo ndivyo takwimu zinavyoonyesha kwa mujibu wa the way ambavyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile hii idea ya kutoa ngoma tatu mfululizo bwana, Harmonize amedai kwamba hii ni idea ya Chopa. Chopa manager yake. So Harmonize wakati anaongea na Chopa nini, ilikuwa kama amezungumza kwa dakika 3 mfululizo, Harmonize akapiga screenshot na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, na akasema kwamba Chopa said let's go saa 10, saa 12 na saa 2. Umeona bwana. So Chopa ndo aliyetoa hiyo idea, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Chopa ni nani? Ni assistant manager pale Konde Gang, ni assistant manager wa Harmonize. Umeona bwana. So ngoma bwana imetoka. Ngoma imetoka na imekuwa na maneno fulani hivi ambayo yanaonekana kama vile yanamuhusu Diamond, na hata hapa kuna page imepost ikasema kwamba bwana Harmonize ameamua anunue ugomvi kwa bando la jelo tu. Hii ngoma kaamua kumsema Quavo na King Kiba. Naona bwana, kuna mashairi humu yanaonekana hivyo.
Star. From Twara, see the boy go
Kuna mashairi anasema hivyo. Kwa mfano hapo kuna sema kwamba I'm a star, I'm from Mtwara to big star.
far. Make money, baby, see them car.
Na anatengeneza fedha, nadhani gari mnaziona, ni make money, see the cars. Umeona bwana eh? Haya.
And I got this far. I was born leader.
Anasema kwamba I got this far, yani nimefika mbali kiasi hiki na mimi nimezaliwa kuwa kiongozi, yani I was born a leader. Bwana.
Yani kifupi nazijua shida.
Anasema kwamba yani kifupi nazijua shida. Umeona, yani I was born a leader, yani nilizaliwa kama kiongozi na pia vile vile kifupi ninazijua shida.
Simango kutukana kwangu kawaida.
Umeona, yani kusimangwa, kutukanwa kwake ni kawaida, anaona barida. Umeona bwana. So hii issue ya hapa naona kama issue za kusimangwa na kutukanwa na nini, alikuwa anazungumzia watu hawa hapo wakina Kiba na Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kuhusiana na release ya hizo ngoma ambazo nimekwambia. Mambo ni moto kweli kweli sasa hivi huko mitandaoni, comment ni nyingi, na wewe pia nadhani utakuwa umesikiliza. Kama ngoma hii hapa ya Hawaniwezi, unahisi kwamba hii ngoma inamhusu nani? Unahisi kwamba hii kweli ni vijembe kwenda kwa kina Diamond na Alikiba, au unahisi, maana ukiangalia tu hiyo title inaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano ikawa hii ngoma ni madongo kwenda kwa watu wengine. Na wengine wamesema kwamba jamaa amezidisha kuimba majungu na vitu vingine kama hivyo. Hebu weka maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.